Hawa ni wagombea wa Novemba. Hawa wote wagombea wawili wamezaliwa mwezi Novemba. Wote ni wagombea wa Novemba, wana tofauti ya umri wa miaka 7, na uzuri wake ni watu wana uzoefu wa kutosha katika uongozi. Sasa nadhani kikubwa kitakacholeta tofauti na ushindi kwa mmoja kati yao ni namna ambavyo atawaaminisha wana ACT Wazalendo, namna ambavyo atatumia nafasi atakayopewa kama atashinda nafasi ya wenyekiti kukijenga chama cha ACT Wazalendo. Sasa nianze na Juma Haji Duni, kwa sababu wasifu tumeanza na Hamad Masoud Hamad. Nadhani katika hili mdahalo tuanze na Babu Duni. Nadhani umesikia wasifu wako ambao unaufahamu vizuri na ndio upo katika jarida rasmi la kumbukumbu la chama cha ACT Wazalendo, na naamini kama wewe ndio hasa uliyewasilisha wasifu huu, kwa hiyo unahusika moja kwa moja. Nini utakifanyia chama chako iwapo utachaguliwa na wana ACT Wazalendo kuwa mwenyekiti wa taifa? Na swali hili hili ambalo tutalijibu kwa muda wa dakika 3 tu, Hamad Masoud, na wewe utalijibu. Nini utakifanyia chama cha ACT Wazalendo? Karibu Babu Duni.
Bismillahirrahmanirrahim. Kama
Babu, samahani kidogo.
nitachaguliwa kukiongoza chama changu nitakifanyia nini? Kuna mambo mawili. Kwanza, nitaongozwa na katiba hii. Katiba hii imetaja kazi zangu zitakuwa nini kwa mujibu wa katiba nikiwa mwenyekiti wa chama. Zimeelezwa ukurasa wa 73 kifungu namba 84 kama hivi mpaka ABC mpaka 8. Lakini kubwa hasa kwa mujibu wa katiba, mimi ni msimamizi wa maamuzi na sera za chama zitakazoamuliwa kila mara na kuzilinda kwa mujibu wa katiba, kuona kwamba wanachama na viongozi na wajumbe wa uongozi wanazifanya kwa mujibu wa katiba. Natakiwa kuhakikisha kwamba katiba inafatwa kama ilivyotakiwa kwa kuwasimamia watendaji wafanye kazi inavyotakiwa. Kwa mujibu wa katiba, mimi ndiye mwenyekiti wa mikutano yote ya kitaifa na nitaongoza kwa mujibu ilivyofanywa au inavyotakiwa na katiba. Kwa hivyo suala la kwanza kwamba nitalifanyia nini, nitafanya kwa mujibu wa katiba kazi zangu zinazonistahikia. La pili ni nje ya chama. Chama kimeundwa kwa lengo maalum, nalo ni kukamata dola, kuendesha serikali zote mbili, Mungu akitujalia. Na katika hali hiyo, maana yake tunaongozwa na sera na itikadi na falsafa ya chama kwamba pindi tutakapoingia madarakani nini tutawafanyia wananchi wa nchi hii. Sasa kinachofurahisha kwamba tulikuwa na kiongozi wetu, Mungu amrehemu, Maalim Seif Sharif Hamad, alituachia misingi ya vipi tupambane kupigania nini, na makubwa pamoja na mengi ni kupigania haki, kupigania umoja na maridhiano.
Na kwamba sisi kama wananchi wa Tanzania tuna haki sawa na mwingine yoyote bila kujali alipotoka, kabila yake, dini yake au elimu yake. Kwa hivyo tunakwenda kusimamia kama kiongozi kuwahamasisha wananchi wazinduke, wajijue kwamba wana wajibu kuisukuma serikali iliyopo madarakani itoke kwa mujibu wa utaratibu wa katiba ya nchi na sheria zilizowekwa, na kwamba kwa sababu sasa wameshindwa baada ya miaka 60, tunahitaji chama cha ACT kisimame, kijipambanue na kioneshe kinakwenda kuchukua nchi mbili hizi, uongozi wa serikali, kubadilisha maisha ya wananchi. Kubwa katika maisha yetu ni ustawi. Kila mwanadamu anahitaji ustawi. Ustawi maana yake maisha mazuri, maisha yenye neema, maisha yenye usalama, maisha yenye asobugdha, na kwamba taratibu za nchi zinaendeshwa kwa mujibu wa katiba. Uzoefu nilionao
Dakika 4 hivi.
Zilizobaki au zinazo,
Umeongeza dakika moja.
Kwa hivyo ni nyamaze.
Malizia, malizia. Umeongeza dakika moja.
Asante sana. Uzoefu nilionao, nadhani sina haja ya kujisifu, ni mimi peke yangu ninaoweza kufanya siasa bara na wakanielewa, nikafanya siasa Unguja na wakanielewa, na nikafanya siasa Pemba wakanielewa. Na nimepata nafasi hiyo kwa zaidi ya mara 4 kuwa mwenza mbalimbali katika chaguzi za kuu za nchi hii.
Asante Babu Duni.
Asante sana.
Asante sana. Tumesikia maelezo ya nini atakifanyia chama cha ACT Wazalendo, lakini amekwenda zaidi ya pale. Kwa hiyo nadhani tuliomsikiliza tutapata hata muda wa kumuuliza maswali mengine zaidi kutokana na maelezo yake ya ziada ambayo ameyatoa na ni ya msingi. Hamad Masud Hamad, dakika 3.
Aya, na mimi
Nini utaifanyia ACT Wazalendo?
ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia hivi ambavyo leo hapa tupo. Suala ambalo limeulizwa mmelisikia. Nataka niwaambie tu wajumbe kwamba mimi mkinichagua kuwa mwenyekiti wa taifa, mtakuwa mmetumia katiba hii. Kwa hivyo mimi nikiwa mwenyekiti wa taifa, hiki ndicho kitakachukua dira, chakula, ibada yangu nyingine baada ya ile ibada yangu ya Uislamu. Kwa hivyo ni kitabu hichi ambacho kimeandikika na ndicho kinachomvutia kila mtu anayetaka demokrasia nchi hii ajiunge na ACT. Masuala mengine unapojibu, kwa sababu majawabu ni mamoja. Ukiulizwa 4 na 4 ngapi, huwezi kusema 44, unasema ni 8. Kwa hivyo 4 na 4 ni 8. Nafupisha kwamba jingine ambalo nitalisimamia, mimi ni mzoefu wa ujenzi wa chama bara na visiwani. Jambo ambalo nimegundua katika ACT katika muda huu wa miaka miwili ambao nimejiunga ni kwamba ACT haiko sawa kiuimara, kiustawi, kiumakini baina ya Zanzibar na bara. Kwa hiyo moja katika vipaumbele baada ya kwamba naongozwa na katiba hii, sikuhama Zanzibar, Lakini nasema bara nitachukua muda mwingi zaidi kwa sababu ni kubwa kuliko Zanzibar katika kuijenga chama hichi. Na nitakijenga chama hichi sio peke yangu. Hichi chama kina viongozi wengi. Nitahakikisha kwamba ujenzi wa chama hiki bara na Zanzibar umesheheni ushirikiano na viongozi wa ngazi zote, umesheheni ushirikiano wa viongozi wa ngazi mbalimbali na mwenyekiti, na si mwenyekiti tu, lakini hasa na kamati kuu, halmashauri kuu, secretariat, kwa sababu humo ndimo ambamo mnatoka kazi zinachipuka kwenye secretariat, zinakwenda kwenye kamati kuu, zinakwenda kwenye halmashauri kuu na zinakwenda kwenye mkutano mkuu. Kwa hivyo hilo ni kitu ambacho ni moja katika vipaumbele. Lakini jingine ambalo nakusudia nikiwa mwenyekiti, kwa kushirikiana na wenzangu, nikisema wenzangu nakusudia viongozi, magwiji ya siasa, ni kufanya rebranding ya ACT. Nikisema rebranding nakusudia kwamba kutakuwa na ubunifu katika kushauri na kushawishi mambo mengine ambayo naamini kama tutakubaliana, ACT itakuwa ni chama cha mfano kwa Tanzania hii.
Nakushukuru sana Hamad Masoud Hamad, ambaye na wewe umetumia dakika 4, kama nadhani pungufu ya dakika moja ya zile dakika alizotumia mgombea mwenzako. Wote wawili mmeongea kuhusu katiba ya ACT kwamba hilo ndio itakuwa kitu nambari moja, na wote wawili mmeongea kuhusu bara na Zanzibar, kila mmoja. Sasa nianze na Hamad Masoud, unamaanisha nini unaposema chama cha ACT tofauti yake ya bara na Zanzibar ipo katika maeneo ya kiumakini na kiustawi? Kiumakini, unataka kusema ACT bara imekosa umakini au Zanzibar imekosa umakini au Zanzibar imestawi kidogo kuliko bara? Labda fafanua maneno yako mawili haya, kiumakini na kiustawi, unamaanisha nini?
Nashukuru kwa swala hili ambalo limekuja mahali ndipo. Mimi nina uzoefu wa kisiasa kwa miaka 32 Februari mwaka huu. Kwa hivyo ni miaka 31 na miezi 11. Nimekuwa katika chama cha upinzani kwa muda wote huo. Nimeanza na CUF ambao karibu miaka yote hiyo isipokuwa miaka hii miwili ya mwisho nilikuwa huko, na hii miaka miwili niko huku. CUF Zanzibar is the strongest kuliko vyama vyote, usitaje CCM, usitaje kingine chochote. Katika chaguzi zilizopita, naeleza ili mnielewe vizuri kwa nini nasema umakini, uimara na ustawi. Zanzibar kuna matawi ya chama. Pemba kuna matawi 403, Unguja kuna matawi 244. Kwa hivyo kwa Zanzibar ambao ni very small almost ukilinganisha na bara, ni sasa na kuweka chumvi kilo 1 katika maji ya lita 1000. Kwa hivyo uimara wa chama ni matawi, vikao na vitu ambavyo vimeelezwa katika katiba. Sasa hiyo nasema ni Zanzibar. Ukija bara, katika kipindi hichi ambacho nimeanza kugombea, kuna mikoa ya kichama 27. Robo ya mikoa hiyo haina hata uongozi.
Zaidi ya nusu ya mikoa hiyo uongozi haujakamilia. Unaweza utoke bara wapi, Dar es Salaam mpaka ufike Dodoma, basi ukikuta bendera moja ACT una bahati, lakini nenda Pemba na Unguja. Kwa hivyo ni uzoefu huo huo ambao nimeutumia kwa Zanzibar, ni copy and paste, nitautumia bara. Ukishakuwa na very strong party bara na visiwani, hawa tutawaondoa. Ng'ombe hachinjwi mkiani, ng'ombe anachinjwa wapi? Kichwani. Bara ni kubwa. Zanzibar mimi nasema ni mkiani. Ni mkiani kwa sababu gani? Kwani kama hatukuweza kumudu ya huku, basi hata Zanzibar tukafanyaje? Tutakuwa tuna serikali ya Zanzibar, lakini hatutakuwa na serikali ya Tanzania. Lengo la ACT, kwa sababu ni chama cha kitaifa, ni kuhakikisha tunachukua madaraka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Zanzibar. Kwa hivyo ninapozungumza umakini, ninapozungumza ustawi, ni kujenga chama ambacho bara na Zanzibar itakupata kazi kubwa sana kutofautisha. Tawi la mjini Ole ambalo tawi langu itakuwa ni shida kutofautisha na tawi la Kahama mjini, kwa sababu vigezo vyao vitakuwa vinalingana. Nasema uwezo huu nao, lakini nina uwezo huu nao nikishirikiana na wenzangu, viongozi wenzangu. Mimi kama peke yangu siwezi.
Naam, nadhani umejieleza sawa sawa. Nashukuru Hamad Masud Hamad kwa maelezo hayo. Babu Duni, umeongea kuhusu katiba na umezungumza vile vile kuhusu dhamira ya kuiandaa ACT Wazalendo kushika dola iwapo utachaguliwa kuwa mwenyekiti. Ulikuwa mgombea mwenza wa urais mwaka 2015 kuelekea mwaka kama mngeshinda mwaka 2020. Nini ambacho naamini ulishindwa kukifanya kuongoza dola wakati ule, unafikiri utakiweza sasa ukiwa mwenyekiti wa ACT Wazalendo?
Swala zuri kweli, nimelipenda hasa. Nimekuwa mgombea mwenza mara 4 na mara zote hizo nimeizunguka Tanzania bara yote isipokuwa labda Simiyu ndo sijafika. Na mote nilimopita watu wamenielewa, na mpaka leo ukitaja Babu Duni hakuna mtu asionijua bara. Suala lilokuwa hatukuweza kuchukua madaraka ni kwamba tumezidiwa kwa sababu taratibu za kiuchaguzi zilikuwa hazifuatwi. Na kwa taarifa ya wajumbe, nilishasema katika hali ya kawaida kwamba Mheshimiwa Magufuli na Bi Samia tuliwashinda 2015. Na dalili kwamba tumewashinda, ndugu zangu, ushindi wa marehemu Magufuli ulishuka mpaka 58. Na sisi wapinzani kwa mara ya kwanza tukapata asilimia takriban 40, lakini haikuwa 40. Alotusaidia kutuambia kwamba tumeshinda ni marehemu, ni Mambo Siri, alikuwa na mtandao wake peke yake. Tulishinda CCM kwa asilimia 72. Dola kama kawaida mnavyofahamu, mwanzo walifikiri kwamba mambo yale yanafanyika Zanzibar tu, lakini na huku maji walipowakaa wakatumia dola. Na nyote mnajua uchaguzi ule wa serikali za mitaa ulivyokuwa na huu uchaguzi ulivyokuwa. Sasa suala litakaloweza kufanyika sasa ni kuilazimisha serikali lazima ikubali kufanya uchaguzi kwa ratiba na kwa utaratibu wa katiba na tume huru ya uchaguzi. Sasa mimi nikishirikiana na viongozi wenzangu, moja katika suala la kulipigania ni kuhakikisha uchaguzi 2025 unafanywa uwe huru na wa haki. Na hilo Linawezekana kwa sababu baada ya presha tulioitoa imefika hadi sasa serikali imeunda task force, na bahati nzuri mwenyekiti kiongozi wetu Kesi ni mjumbe. Matumaini yangu ni kushirikiana na viongozi wa ACT pamoja na viongozi wa vyama vingine makini, tukaiweka serikali ikae kitako, tuzungumze. Na ndio maana nikasema umoja, haki na maridhiano. Nchi hii haiwezi kubaki ikawa maisha kila baada ya miaka 5 ni kuuana. Lazima tubadilike, kama ni sasa au halafu, tukae juu ya meza tuendeshe nchi hii kwa mujibu wa katiba na sheria zilizokuwepo. Uwezo huo wa kushawishi ninao, nikishirikiana na viongozi wenzangu waliokuwepo.
Naam.
Okay. Natakiwa usipige kelele.
Na sasa hata mgombea amekatishwa na kelele kidogo. Sasa kelele hii shangwe tutapiga makofi mara kidogo, kwa sababu mnafanya nini? Kauli mbiu inasemaje? Chagua mmoja, mnabaki wamoja. Naam. Nadhani asante Babu Duni, na usishushe hiyo mic. Nadhani nianzie kwako sababu tunapongeza muda, kutopoteza muda tena. Narudi kwenye majibu yako ya awali. Ulimnukuu, ulichukua maneno na falsafa ya jumla ya moja ya viongozi wanaoheshimika sana katika taifa hili, ambaye ameacha alama ya kipekee ndani ya ACT Wazalendo, nje ya ACT Wazalendo na kwa taifa kitaifa na kimataifa, Maalim Seif Sharif Hamad. Ukasema kwamba utasimamia mambo matatu ambayo alikuwa akiyahimiza: haki, umoja na maridhiano.
Moja na maridhiano.
Unaamini viatu vya Maalim Seif Sharif Hamad vitakutosha, au wewe pia ni kama Mzee Mwinyi aliyesema mimi kujilinganisha na Mwalimu Nyerere ni kichuguu na mlima Kilimanjaro?
Mheshimiwa, umesema vizuri na nimelipenda hili swala. Naomba tutofautishe kitu kimoja. Viatu vya Maalim Seif vikubwa kuliko kiguu changu hichi. Maalim Seif ni Maalim Seif, alikuwa na hekima zake, alikuwa na uzalendo wake, alikuwa na ushupavu wake, na alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na haiba ya aina ya pekee yake. Na kwa kweli viongozi wa aina ile ni wachache, na sisi humu katika kueleza tumekuwa tukisema hivyo kwamba viongozi wa aina ile huwa wanatokea nadra, kina Mandela, kina Fidel Castro na wengine. Sasa siwezi kusema nitavaa viatu vyake nikawamie ni badala ya Maalim Seif, lakini kitu kimoja nimejifunza vya kutosha kwa Maalim Seif, jinsi ya kutetea haki, jinsi ya kusimama kwa ushupavu bila kuogopa, na jinsi ya kueleza ukweli bila hofu. Na ninasema hivyo kwa sababu mumeelezwa uwezo wa elimu nao, uzoefu wa kazi kwenye serikali nao, mengine hatusemi, lakini kuna wakati mimi ilikuwa huwezi kupata pesa za serikali kama hujapata saini ya Babu Duni. Kwa hivyo kwa kiasi miaka 30 nilokaa na Maalim Seif nimekaa kujifunza jinsi ya kukabiliana na mambo hayo. Kwa hivyo uwezo wa kufanya hivyo ni kwa sababu elimu ninayo, uzoefu kazi nao, uongozi wa chama nimekaa zaidi ya miaka 20 pamoja katika level ya juu. Ushawishi wa kufanya kama alivyofanya Maalim Seif, sitokuwa kama Maalim Seif, lakini uwezo huo ni zao, na ndipo nikasema suala la haki, umoja na maridhiano ndio msingi wa yote yanayotufanya hata tuunde hichi chama. Nitafanya hivyo pamoja na viongozi wenzangu na tutaendelea kuenzi yale aliyofanya Maalim.
Naam. Hamad Masoud, unajaribu kuchukua uongozi, nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, nafasi ambayo ilikuwa inashikwa na Maalim Seif Sharif Hamad.
Swala la viatu nimeshaliuliza, sina sababu ya kulirejea tena.
Nitafanya hivyo pamoja na
Unafikiri utafanya nini ambacho Maalim Seif hakufanya iwapo utachaguliwa kuwa mwenyekiti wa taifa wa CUF wa ACT Wazalendo?